Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikiwa mwingi wa bashasha, afya na siha njema, nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika katika pori hili ambalo tumefika ndani ya wilaya hii ya Kondoa katika manispaa ya Dodoma, ambapo lengo la kuja hapa ni kukufundisha kwa vitendo, kukujuza kwa vitendo, lakini pia kukuonyesha uhalisia wa haya mambo ambayo yametuleta huku. Pori kwa pori ndiyo safari yetu sisi kuelekea mwisho wa reli Kigoma, ambapo lengo la kutufikisha Kigoma ni kuona mti mkuu, kazi zake, matumizi zake na kile ambacho kinasababisha kwa nini tumefika mti mkuu. Kama huamini, amini hilo ambalo nakwambia.
Mti mkuu.
Sisi si katika wale ambao wao hawaamini waliowafundisha, bali sisi tunafundisha kwa vitendo. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya. Tuko hapa. Lengo la kuwa hapa ni kukuonyesha kwa vitendo kama ambavyo nimekwambia awali. Mdhamini mkuu wa kipindi hiki cha Tiba na Afya ni Ngaka, ambaye yeye ametuhisani sisi kuweza kufika hapa. Dokta, kwa mara nyingine bado tuko porini huku. Muda mwingine mpaka naogopa huku mapori tunaopita, unaweza hata ukang'atwa na nyoka.
Sahihi.
Lakini umesema nisiwe na wasiwasi, kuna tiba mujarabu, hata kama ikitokea bahati mbaya tumeng'atwa na nyoka.
Sahihi. Sahihi.
Karibu. Kwa nini yani umenitoa shaka nisiwe na wasiwasi?
Asante sana. Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, tunaendelea kuelimisha jamii namna ya kutumia tiba asili na tiba asili iliyo sahihi katika matumizi, ambapo ukiwa na matatizo mbalimbali ukitumia hayo matatizo yanaweza kuwa ni yenye kuondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hapa tulipo tuko porini, lengo na makusudio kwa ajili ya kukuletea tiba. Mfano, kuna huu mti. Huu mti wana ni mjarabu sana. Huu mti maarufu unaitwa msabuni sabuni. Ni mti ambao hutumika kwa kusafisha mwili. Ukifanya nyungu, ili nyungu yako iheshimike kwamba hii nyungu imekamilika, lazima papatikane huu mti msabuni sabuni, sababu ni mtakaso, msafisha.
Msabuni.
Umeona? Na ndio maana hata ukioga bila sabuni unaonekana hujaoga. Ukioga ukatumia sabuni ndio unaonekana umeoga.
Umeoga.
Kwa hata ukitumia nyungu usipoweka huu mti unaonekana nyungu yako bado haijakamilika. Na ndio maana nakushauri na wewe tumia hii hapa katika nyungu au katika kuchemsha na kuoga kwa ajili ya kusafisha mwili wako, matatizo mbalimbali, nuksi, mikosi na kadhalika. Huu mti hautibii tu matatizo haya ya nuksi, pia kuna tatizo ambalo ni muhimu kubwa ambalo nimemtoa shaka na wasiwasi mwandishi wa habari kuwa kwa nini tunaingia maporini na anahofia kung'atwa na nyoka. Basi kwa mtu yeyote aliyeng'atwa na nyoka, dawa hii hapa mjabu. Ni nyoka aina yoyote, awe koboko ambaye anang'ata utosini, awe nani kobla ambaye anakung'ata au anakutemea mate, vyovyote itakavyokuwa, huu ndio best.
Kwenye utosi. Cobra mate
Utakachofanya unaponda ponda, ukishaponda ponda unamwekea hata matone mawili matatu, akishaweka tu mdomoni, kesi imeisha. Ile tatizo la kwamba ameng'atwa na nyoka, hapo hapo tatizo linakuwa limekwisha. Labda kwa mtu mwingine ambao bado ana nguvu nguvu, anaweza kuchukua majani yake akatafuna, akishatafuna akimeza tu hata tone moja la nani la maji yake, hapo hapo mgonjwa amepona.
la yale.
Ndio maana tukaita msabuni sabuni. Kwa ukiwa unatatizika na matatizo ya sumu ya nyoka au umetibiwa, uling'atwa na nyoka, sasa umetibiwa lakini sumu bado iko mwilini, iwe nyoka huyo ametumwa au nyoka huyo ni wa nani wa Kiswahili, tumia huu msabuni sabuni, itaenda kuondosha ile sumu yote ya nyoka ambayo ya Kiswahili ya kawaida yote itaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usiwe na shaka, tiba ndio hii hapa, mujarabu kabisa.
Dokta, tukiwa tunakuja hapo kwenye kuondosha sumu na watazamaji hao ambao wanatufuatilia, umezungumza zaidi swala la kuitwanga ama kuiponda kidogo kisha kupata yale maji yake ama kutafuna hayo majani yake.
Ndio. Sawa.
Labda mtazamaji anaweza kuwa na namna nyingine ya kutaka kutumia, ama kuna namna nyingine ya kutumia mbali na hiyo ya kutwanga ama kuponda.
Ndio.
Hakuna namna nyingine kwamba labda unachukua majani unapaka ile sehemu ama labda inakuwaje hili?
Alipong'atwa. Anaweza kuchukua akaponda ponda akafungia ile sehemu alipong'atwa, na mengine akajitahidi hata kidogo akala.
Mdomoni.
Kwa ili kuhifadhi unaweza kuchukua kwa saga. Ukishasaga ukahifadhi ndani, ili hata ikitokea mtu yote ameng'atwa na nyoka, unachota unatia kwenye kombe, mkorogea, unampa na kunywa, kesi na imeisha.
Na maana una uhifadhi ukiwa mkavu sasa.
Yani utauchukua ukiwa mbichi, utautwanga, ukishautwanga utasaga, utapata unga. Baada ya kupata unga, hapo uko vizuri na tayari kwa ajili ya matumizi kuondoa sumu ya nyoka.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na hapo ukiusaga Ama ukiutwanga kidogo na ukiuanika unaweza kuutumia kwa matumizi yako ya baadaye. Dokta, tukiwa tunaingia mwishoni mwa kipindi chetu, kwa nini tuko porini?
Naam. Lengo na makusudio ya kuja porini ni kwamba tuliwaahidi watazamaji wetu, wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu na wanafunzi ambao tunaendelea kuwasomesha kwa kupitia mitandao ya kijamii hususan Masjidi Mtoro Online TV.
Tayib. Ndio. Mitandao hii ya kijamii, Mtoro TV, Online TV.
Lengo na makusudio tuliwaahidi kwamba tutaenda kuonyesha mti mkuu live bila chenga. Kwa sababu kuna watu wanaelezea mti mkuu, mti mkuu, lakini hawaonyeshi mti wenyewe. Umeona? Na sisi ndio tumewafundisha, wanatukana sisi, wanaenda kutaja kwamba wamefundishwa na maiti. Sasa sisi tutaenda kuonyesha mti mkuu ndio huu hapa, na unatibu vipi, unafanya kazi vipi. Ndio lengo na makusudio ya kuanza hizi safari za porini.
Na wenyewe ni mkubwa au mdogodogo kama msabuni sabuni?
Hapana, mti mkuu sio mdogo mdogo. Mti mkuu ni mkubwa kwa maana ya mkubwa.
Mti mkuu si mdogodogo, mti mkuu ni mkubwa kweli, na utauona kupitia hapa Mtoro TV. Hii ni safari hatua kwa hatua, pori kwa pori, mpaka kuhakikisha kwamba tunafika sehemu ambayo tumekusudia, Kigoma, mwisho wa reli. Lengo kukutibu wewe ama ujitibu mwenyewe kwa maelezo haya ambayo unapata kwa Dr. Bihizi toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Lakini pia nikushukuru sana wewe kuweza kutenga muda wako. Lakini kama ndio kwa mara ya kwanza unaingia na unaona vipindi hivi, kipindi ni Tiba na Afya kupitia hapa Mtoro TV. Subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata mengi haya. Niwashukuru wenzangu ambao walikuwa kwa nyuma ya kamera pale, Jafari Chinks, Sanjari na Zuberi mwana wa Kisure. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Meneja wa vipindi Aisha binti Kibwana. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia kutokea hapa porini Masange, kata ya Kondoa, kata ya Masange, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, katika jiji hili la Dodoma. Nikushukuru Mtoro TV, elimika nasi. Wabillahi.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787524946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote.